Mtazamaji wa TV Sibuka, ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chikanae na tunaanza na muktasari wake. Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kimezindua mradi wa ugawaji viatu kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili kupunguza kasi ya kupata magonjwa mbalimbali. Baraza la Habari Tanzania MCT wamekutana na wadau mbalimbali wa habari kujadili mapendekezo waliokusanya kabla ya kuwasilisha kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania TRCS kimezindua mradi wa ugawaji viatu kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili kupunguza kasi ya kupata magonjwa mbalimbali. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti taifa wa chama hicho Dr. George Nangale amesema lengo la kutoa viatu hivyo ni kujitahidi kupambana na changamoto za kijamii. Amesema viatu hivyo vitatolewa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa mikoa 7 ya Tanzania na mikoa yote ya Zanzibar, ambapo amesema timu maalum ya vijana wanaojitolea watasimamia zoezi hilo kwa kusajili walengwa kabla ya kuanza kugawa viatu hivyo. Aidha, ameongeza kuwa viatu hivyo jozi 590,000 vyenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 4 vimetolewa na kampuni ya Tom Shoes ya nchini Marekani.
Mradi wa viatu hususan kwa watoto wa shule sekondari na primary school, kama tulivyovipokea kutoka kwa wahisani kutoka Marekani, ambao nitauelezea utaratibu baadaye. Mara ya mwisho tulikutana hapa nadhani ilikuwa mwishoni mwa mwezi uliopita, wakati ule tulikuwa tukijiandaa kwenda kuzindua mradi wa ugawaji vyandarua katika kambi ya Nyarugusu, kambi ya wakimbizi Nyarugusu Kigoma, Kasulu kule. Zoezi lile lilienda vizuri na tulifanikiwa kuwapatia wakimbizi wale vyandarua 38,000 kwa ajili ya swala zima la kupambana na gonjwa la malaria. Jozi tulizonazo za viatu ni tulizozipokea ni 590,000. Na jozi hizi tutazigawa katika mikoa 7 ya Tanzania bara, ikiwemo mikoa 7 ya Tanzania bara na mikoa yote ya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, ambao kule kuna mikoa 5. Kwa kweli mikoa ya Tanzania bara ni 6 kwa sababu hapo katikati kuna mikoa iliongezeka. Kwa hiyo kuna mkoa, kwa mfano mkoa wa Shinyanga. Tunapozungumzia mkoa wa Shinyanga hicho tunazungumzia mikoa miwili, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu, kwa sababu baadhi ya zile wilaya ziko katika mkoa mwingine tayari. Kwa hiyo ni mkoa wa Shinyanga na Simiyu badala ya mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tunaongeza mkoa mwingine pale. Tuna mkoa wa Tanga, tuna mkoa wa Mwanza, tuna mkoa wa Tabora, Kilimanjaro, Pwani na Dar es Salaam. Mikoa hii imechaguliwa au tumeichagua kulingana na kuwepo kwa miradi mbalimbali ya chama chetu katika mikoa hii, ambako tayari kuna volunteers wanaoweza kufanikisha zoezi zima la usambazaji wa viatu hivi. Tumeandaa volunteer takriban 1,000 ambao watabainisha walengwa ni kina nani, kuwasajili na kugawa viatu kuanzia wiki hii. Kwa hiyo viatu vinaanza kutolewa immediately baada ya uzinduzi huu. Viatu vitaanza kutolewa. Tayari viatu vimeshafika katika mikoa husika na wilaya husika. Mikoa mingi imeshafikisha viatu katika wilaya husika, na baada ya uzinduzi wa leo basi viatu hivyo vitaanza kufikishwa kwa walengwa. Viatu hivi ni aina ya raba nyeusi, Tom Shoes. Tom Shoes ni kampuni ya utengenezaji wa viatu iliyoko Marekani, Los Angeles, Marekani, ambayo makusudi kabisa imetenga sehemu ya mapato yao kusaidia watoto duniani ambao hawana uwezo wa kupata viatu. Kwa hiyo wao wamejiwekea lengo kwamba kila tunapouza viatu kadhaa, basi viatu kadhaa tunavitenga kwa ajili ya kusaidia watoto wasio na uwezo. Kwa hiyo hili zoezi sio la Tanzania peke yake, kuna nchi mbalimbali zimekwisha faidika na zoezi hili, nchi kama Kenya, Zambia, Liberia na Malawi hapa Afrika zimekuwa zikipata msaada huu. Jumla ni kama nchi 43. Sasa mwaka huu kwa mara ya kwanza wameona kwamba watuletee Tanzania kupitia Chama cha Msalaba Mwekundu ambacho tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba hii zoezi linafanikiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za afya wa Red Cross Bi Betha Mlai amesema viatu hivyo hutolewa bure kwa kufuata utaratibu maalum.
Hakuna utafiti rasmi uliofanyika katika kutambua ukubwa wa tatizo, ila kilichofanyika baada ya kupata msaada huu wa viatu, tumehusisha mikoa husika, na zoezi lililofanyika ni kutambua wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wale waliopo mashuleni na wale ambao wanalelewa katika vituo vya kulelea watoto. Kwa hiyo hizo rekodi zipo. Kwa hiyo mikoa husika wana hizo rekodi na ndizo zitakazotumika katika ugawaji.
Baraza la Habari Tanzania MCT wamekutana na wadau mbalimbali wa habari kujadili mapendekezo waliokusanya kabla ya kuwasilisha kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji mstaafu Joseph Warioba, amesema mbali na kukusanya maoni hayo, wanakutana na changamoto nyingi ikiwemo baadhi ya watu kuwakatisha tamaa.
Mchakato kuanzia tume ilipoteuliwa na kazi ambayo imefanywa kufuatana na maelekezo ya sheria ambayo tumefanya mpaka sasa, na kazi gani imebaki. Kazi ya kwanza ya tume ilikuwa ni kukusanya maoni ya wananchi. Tuliifanya kwa muda wa miezi 5. Kulikuwa na changamoto zake, lakini kazi hiyo ilifanywa kwa mafanikio makubwa sana. Tulipoanza kulikuwa na maneno mengi sana kwamba tunawezaje kwenda kwa wananchi kupata maoni yao kuhusu katiba wakati hawaifahamu katiba. Ndivyo tulivyoanza sisi. Hiyo haikututia wasiwasi, kwa sababu tuliamini katiba ni maisha ya jumuiya, na lolote atakalosema mwananchi litahusiana na katiba. Hakuna kitu ambacho katika maisha yetu hakihusiani na katiba. Kwa hiyo tuliwaambia wananchi tulipokuwa tukienda kule, sema lolote ulilo nalo moyoni kwako, sisi tunaamini litahusu katiba. Maoni yalikuwa mengi mengi sana, na kwa mambo ya msingi kulikuwa na maoni mengi sana yanakinzana. Kwa hiyo kazi ya tume ilikuwa ni kuchagua ni maoni yapi yapendekezwe na yapi tuyaache. Na sio, haina maana kwamba tuliyoyaacha sio maoni ya msingi, lakini tulichagua maoni yale kwa mwelekeo kwamba haya yanafaa, yana manufaa kwa taifa.